Sisi kuweza kusign out ama kuweza kukushukuru pia. Nianze kwa kukujuza mambo ya Vanessa Mdee kuacha muziki bado anaendelea kushika kasi bana. Mara bado si kila mtu anazungumza jinsi ambavyo anajua.
Vanessa Mdee tena. Sasa kila siku hivi jamani, kwa nini nyie mnachosha na stori zenu za kila siku?
Jana Shilole alisema anamshukuru. Leo tuna BASATA.
BASATA wanasemaje? Wanataka kumwambia hawezi kuacha mziki wewe, umeshatupeperusha mbali.
Hapana, hawana mamlaka hayo, hawana mamlaka hayo.
Na kati Vanessa mwenyewe kasema mama yake baba yake walikuwa hawataki.
Hataki. Kauli ya BASATA baada ya Vanessa kuacha muziki.
Ndio.
Sasa huyu ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, anaitwa Godfrey Mngereza. Amesema kwamba uamuzi wa msanii Vanessa Mdee kuacha muziki ni mzuri kwake kwa sababu alikuwa hapati sapoti kwa mzazi wake, lakini kwa upande mwingine kukata tamaa ni mwiko au ni dhambi.
Mwingereza yule. Kabisa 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 kabisa, kuacha na kukata tamaa.
Ni dhambi kubwa.
Yaani unaachaje mziki tu kwa sababu eti umeona kuna changamoto nyingi?
Yeah.
Tunavirukaje vikwazo?
Imagine Vanessa yuko kwenye muziki ana miaka mingapi?
10 years I think.
10 years.
Hajafika miaka 10. Alianza 2011 kama kwenye ngoma ya Ommy Dimpoz, nakumbuka Me and You ndo kipindi ambacho anajulikana, lakini way back alikuwa kwenye music, lakini alikuwa hajawahi kurekodi ngoma zaidi ya ukisikia kama angalia kuna ile ngoma ya DJ Choka, ile DJ Choka amewashirikisha humo ndani watu kadhaa hivi na Vanessa akiwepo, kina Jux na nini. Sasa ni muda mrefu 2011 mpaka leo 2000 kama 9 hivi,
Muda mrefu. Omari, ngoja nikwambie, siku zote ukiacha kitu, kwa mfano leo hii ukiacha kutangaza hapa watalaumu sana, lakini pengine mtu ni mtu mzima tayari, yuko miaka mingi kwenye industry ya muziki.
kwamba nikiacha mimi
Kuacha kwake kaona kwamba hiyo miaka yote pengine hajaipata faida. Kwa nini niendelee kung'ang'ania kitu ambacho hakinipi mimi faida?
na katika kila jambo tunalofanya tunatakaga.
Kwa nini siwaachie na wengine faida? Yaani uone matokeo mazuri, sio uone matokeo hasi, chanya tu.
Sasa wewe unaweza ukafanya kitu kwa miaka 10 bila faida, lakini bana tulikuwa tunamuonaje bana, mbona hivyo, lakini anatupiga naye chenga.
Afu bila kunipa matunda? Hapana. Ulikuwa unamwona wapi? Si ndio maana nakwambia hizo ni show off. Yaani huwa wanajiweka brand. Yaani mtu anaweza yuko razi akakope dukani avae akope magari, aonekane yuko nayo mtaani ni ya kwake, kumbe sio yake. Ndio nakwambia maisha hayo ni ya kuigiza,
Basi kama ni kuigiza pakubwa mno, lakini kuigiza kwako kumempa faida.
ya kujulikana.
Hadi kwa Rotimi
Wacha mimi nicheke.
unacheka kwa nini?
Haya ni mapenzi ya Mungu. Kama Rotimi angekuwepo angekuwepo tu.
Marekani yule jamaa asili ya Nigeria.
Sasa usishangae hata mimi leo niko Singida hapa kaja nani? Mchina, Mkorea.
Kama ni Mchina wewe,
Mbona afu nikawa sio superstar mimi na akaja tena mpaka kijijini kwetu kule Uliampiti ndani ndani.
Wachina ni sawa, wanapendaga viwatu.
Vyembamba. Sasa mimi chibonge unanikosea heshima bro.
Sasa wewe si ndo umeanza? Umeanza juzi.
Sasa mimi nimesema Mchina afu wembamba umekujaje?
Wewe si ulikuwa kamisi juzi, ulikuwa kamisi kabisa wewe, ulikuwa kamisi, Miss Independent.
Siri za familia unaanza kuzitoa hapo na wewe.
Samahani bwana.
Bwana huyu mheshimiwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa ameyazungumza, ilikuwa ni siku ya jana mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa wasanii wa uchoraji unaitwa Tingatinga na waandishi wa habari.
Ndio. Anasemaje? Tinga tinga tinga.
Kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa unaendelea, ndo akapata nafasi ya kuweza kuzungumzia hili la Vanessa. Na nukuu, anasema ni kweli kuna changamoto kwenye upande wa burudani, lakini muda mwingine kukata tamaa ni mwiko au dhambi kwa kazi ambayo unaipenda, na kwa upande mwingine inazungumzia wasanii ambao wanaishi maisha ambayo sio ya uhalisia, ila na imani sio wote watakaokuwa wanaacha muziki, ipo siku utarudi tu.
Vanessa.
Ameyasema hayo maneno huyu Godfrey Mngereza, katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa BASATA.
Kwa hiyo unataka uniambie na sanaa ya Tanzania pia inatengeneza maskini wenye majina makubwa? Inatengeneza maskini wenye majina makubwa sanaa ya Tanzania?
Huyu hivi huwasikiagi? Humsikiagi Konki Master Dudu Baya anavyozungumzaga mwenzio mara kwa mara kwamba wasanii wana act. Ukimwona mtu kweli, ngoja nikwambie, wanaishi maisha ya kwenye unavyomuona kwenye maisha ya Instagram sio kwamba ndo uhalisia jinsi ambavyo wanaishi nyumbani kwake. Yaani maisha ya location.
Yeah.
Umeona eh?
Zile picha kumbe.